مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء. مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Allah subhana jalla jalalu katika shani ya kuwasaidia jamaa na kuwaunga udugu jamaa anasema: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah subhana jalla jalalu anawalingania watu na anawaita, enyi watu muogopeni Allah subhana jalla jalalu ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja, min nafsin wahida, kutokana na nafsi moja, yani nafsi ya Sayyidina Adam alayhi salam. Wa khalaqa minha zawjaha, na kutokana na nafsi ile ndio akamuumbia Nabiyullahi Adam mkewe. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na Allah mtukufu akaeneza wanaume wengi na wanawake wengi wameotokana na watu hawa wawili wa mwanzo ambao Allah subhana jalla jalalu amewaleta. Kisha Allah subhana jalla jalalu akasema wattaqullaha, na muogope Allah subhana jalla jalalu alladhi tasaaluna bihi wal arham, ambaye kwa jina lake munaombana, lakini si kwa jina lake peke yake, wal arham, lakini pia kwa ukaribu na ujamaa ambao ulioko baina yenu pia munaombana. Inna Allaha kana alaikum raqiba, Allah mtukufu juu yenu ni muangalizi. Inatuonesha aya hii manzila kubwa au cheo kikubwa ambacho anafikia, ambacho kina udugu au kina hii ujamaa. Na ndiyo maana katika hadithi imekuja ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, arrahimu minar rahman au arrahimu minar rahman, kwamba ujamaa unatokana na Allah subhana jalla jalalu. Faman wasalahu wasalahu Allah, yule ambaye atakayeunga ujamaa wake Allah mtukufu na yeye atamuunga. Waman qata'ahu qata'ahu Allah, na yule ambaye atakaye ukata ujamaa wake pia Allah subhana jalla jalalu ataukata. Kwa hivyo kila mmoja inatakiwa ajue kwamba jambo la ujamaa si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, na inatosha ya kwamba Allah subhana jalla jalalu amekutanisha ujamaa na takwa, amekutanisha ujamaa na uchamungu, na amekutanisha ujamaa na kumwabudu Allah subhana jalla jalalu, kama tulivyosoma katika aya iliyopita ambapo Allah subhana amechukua miadi kwa Bani Israila, la yaabuduna illa Allah, hawamwabudu isipokuwa Allah mtukufu, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia wema, wa itai dhawil qurba, na kuwapa wale waliokuwa ni wakaribu, ambayo tunaita ni kuunga ujamaa. Kama ambavyo Allah subhana jalla jalalu katika nyingi kabisa miongoni mwa aya zake imekuja kumwabudu Allah subhana jalla jalalu, na baada ya hapo imefuatia kuwaunga jamaa. Kwa hivyo shani ya ujamaa, cheo cha ujamaa, manzila ya ujamaa, level ya ujamaa, vyote hivi ni vitu vikubwa sana ambavyo Muislamu hatakiwi kuvipuuza, na inatakiwa awatazame sana jamaa zake katika maisha haya kabla ya kuondoka, kwa salamu au kwa mali au kwa mengine yoyote ambayo mwanadamu anaweza kuyafanya katika maisha haya. Barakallahu fikum, faidika na mawaidha.
مسلما أحمل للناس الهدى، وكما عشت سأبقى مسلما. فاجعل اللهم مني مسلما، فاجعل اللهم مني مسلما.